Kama uko mahali hapa na uko pamoja na sisi, tupige makofi Bwana, vigelegele kwa wingi. Kama kina mama vile tuko wengi, kina mama mko wengi, makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya. Basi naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mambo kama mawili hivi kabla sijaacha neno la Bwana nataka kuyazungumzia. Leo ni siku yetu ya pili ya semina. Ni semina ambayo iliandaliwa na huduma ya Mpanzi kwa ushirikiano wa makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe. Huduma ya Mpanzi sio kanisa, sio dhehebu. Hiyo ni huduma tunashughulika na kufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye Mpanzi tulioko hapa, ukija ukauliza wana praise wanatokea, kila mtu ana kanisa lake, au kila mtu hata kama mnaweza mkashare kanisa, lakini sisi hatuulizani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sina hakika kama watu ambao tunakuwa nao, sina hakika kama wote wanajua mimi dhehebu lao, ila tuko wote, sababu tunachoshughulika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tunashughulika na neno la Bwana. Haleluya. Haleluya. Kwa tukimaliza hapa kila mtu anaenda kwao. Na hivyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya wewe ambaye uko mahali hapa. Tunashukuru kwa ajili ya watumishi, wachungaji ambao wamesimama pamoja na sisi kufanikisha jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaendelea kushukuru kwa ajili ya kanisa ambalo limepokea tukio hili, kanisa la APC hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la CLC, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Sinai Pentecoste, jana sikuzungumza, lakini kuna watu wanatokea Malimbe na walipelekewa vipeperushi. Haleluya. Kanisa la Sinai Pentecoste ya Malimbe ndio wanaofanya kazi. Sema makofi kwa Yesu jamani. Sawa, kama nia yako ni njema unapiga tu makofi. Piga tu makofi Yesu. Lakini vile vile na majirani zetu, Bwana Yesu asifiwe. Hapa mtaani yani, eh? Amen. Naona watu ambao ni majirani zetu, tuna watu wanatokea hapa PAG. Jamani, sema makofi kwa Yesu, si ndio injili? Haleluya. Nilichotaka kusema ni kwamba ndani ya huduma hii una nafasi, kila anayesikia sauti hii, wewe na wewe una nafasi ya kuweza kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hofu yako tu ni tunaposimama pamoja tunasukuma ili gurudumu la nini, la neno la Bwana liweze kwenda. Sasa kazi ya Mungu inafanywa na mambo mengi. Saa nyingine inaweza kawepo tu wewe ni kubeba speaker. Si speaker kufika hapa Bwana ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo unaweza kawa una huduma hiyo ya kufanyaje? Ya kubeba nini? Speaker. Sawa jamani? Haleluya. Mwingine akawa na kitu kingine, mwingine akawa na kitu kingine. Kwa hiyo tunafanya kwa mazingira namna hiyo, tukukaribisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Watumishi wa Bwana ambao wako hapa, wachungaji, nafikiri kwa kifupi tunaye Pastor Sospeter kutoka Kakebe. Msimamo mtumishi wa Bwana, tupungie mkono. Haleluya. Haleluya. Tungelikuwa tuko kidini leo akisema tutoke hapa tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa ni nyumbani kwake. Amen. Okay, Pastor mwenyeji jana aliweza kutusalimia jamani. Pastor Musa, hebu tupungie mkono na wewe.
Jana lakini hakupunga mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wachungaji mbalimbali ambao inawezekana wako humu na inawezekana hatuna orodha hapa. Kama ni mchungaji, sema tu katupungie mkono. Bwana amekuita, amekupaka mafuta hayo, sema katupungie mkono ili tuweze kutambua uwepo wa kwako na wewe. Aha, asante. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii, mwezi huu tuko hapa. Hii ni semina ambayo tumemaliza siku ya Jumapili, na mwezi ujao tutakuwa sehemu nyingine ambayo itakuwa ni Nyangomango. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunafanya kazi maeneo mbalimbali, kwa hiyo utaratibu unavyokuwa umekaa vizuri tunamtumikia Bwana. Haleluya. Tulisema tunaanza mapema na tunamaliza mapema. Kule mwishoni waimbaji nimesikia kwamba wataweza kuendelea. Tuanze na neno la Bwana. Funika macho yako. Baba, katika jina lako Bwana Yesu, asante kwa upendo wako na ukuu wako Bwana Bwana. Jina lako Bwana Yesu litukuzwe. Asante kwa wakati mwingine tena ambao umetupa ili tuweze kutumikia. Karibu utembee pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho tukakuone wewe. Ni katika jina lako Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Uhusiano ulioko kati ya nia yako na hali yako ya kimaisha. Uhusiano ulioko kati ya nia yako na hali yako ya kimaisha. Andika, hii ni semina ya neno la Mungu, sio mkutano. Kwa hiyo inatarajiwa uwe na mahali pa kuandika. Uhusiano ulioko kati ya nia yako na hali yako ya kimaisha. Maana yake maisha ulionayo kwa namna moja au nyingine yana mafungamano au yana mawasiliano na nia inayofanya kazi ndani yako. Na nia inayofanya kazi ndani yako, hiyo ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaposema nia ya kwako, inamaanisha kuna kitu kinaitwa umiliki, possession. Kwa hiyo nia ya kwako wewe sio ya kwangu. Nia ya yule sio ya kwako. Maana yake nini? Unawajibika kwa nia inayofanya kazi ndani yako. Haleluya. Kwenye kitabu cha Wafilipi ambako ndiko tuna mstari ambao unatuongoza au fungu la maandiko ambalo linatuongoza, Wafilipi sura ya 2 na mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza, akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia Wafilipi wawe na nia sawa na aliyokuwa nayo Yesu. Inamaanisha kama anawaasa wawe na nia hiyo, inamaanisha muda huo hiyo nia hawanayo. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama anawaambia wawe na nia hiyo, tafsiri nyepesi anawaambia itafuteni ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Kwa nini? Kuna mambo ambayo alikuwa anataka kuwasaidia, na katika kuwasaidia akajua ili yawezekane kwenye maisha ni sharti wapate ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Maana mambo hayo Yanapatikana tu kwa mtu ambaye amefanikiwa kuwa na ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo anajaribu kuambia kinachowasumbua hapo sio kitu kingine, wala msifikiri mna matatizo mengine. Hamna sababu ya kulaumiana. Hapa changamoto mlionayo, hamna nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambaye ilikuwa ni ya namna gani? Alivyokuwa na nia ile, alikuwa si mtu wa kuangalia mambo yake mwenyewe, bali mambo ya wengine. Na nia ile ile ikamsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye mwanzoni alikuwa ana namna ya Mungu, maana yake alikuwa amebeba utukufu wa Mungu. Akaona ile kuwa sawa na Mungu si kitu cha kushikamana nacho. Akaja duniani akatii mpaka mauti ya msalaba. Kilichomsaidia kutii mpaka mauti ya msalaba sio unyenyekevu tu, kwa maana kwamba ni mtiifu, hapana. Nia iliyokuwemo ndani yake ndiyo iliyomsaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka ni kimoja, kuwa na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu ni kitu kingine. Mwingine anasema mwalimu hatukuelewa hapo. Utanielewa tu. Ni hivi, Paulo anazungumza na Wafilipi. Wafilipi ni watu ambao wameshamwamini Yesu. Amen. Hazungumzi na wapagani, anazungumza na watu ambao wameshamwamini Yesu. Wamemwamini ndio, lakini nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu hawana. Anawaambia jitahidini muipate. Haleluya. Yaani nisema hivi, kuwa na Yesu ni kimoja, kuwa na nia ya kuwa naye ni kitu kingine. Yaani ile kwamba uko na Yesu haina maana una nia ya kukaa naye. Unaweza ukawa naye lakini hauna nia ya kukaa naye. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, unaweza ukawa kwenye ndoa na wakikwambia I say, kama una mbona kila siku unalalamika, basi toka. Halafu majibu wanayoyapata yanakuwa kwamba huo ndio ushauri. Sasa maana umeshalalamika sana, sina namna nyingine ya kuweza kuzungumza na wewe. Kilichotoka anagoma. Kuwa kwenye ndoa ni kimoja na kuwa na nia ya kukaa kwenye hiyo ndoa ni kitu kingine. Haleluya. Haleluya. Na shetani wala usifikiri anaweza kapambana, anapambana sana na wewe kutoka hapo. No. Anapambana na kuua ile nia ya wewe kuwepo hapo. Uwepo, lakini nia ya kuwepo hapo usiwe nayo. Shetani hata kunyang'anya kazi, hata kama ni kazi ya Mungu. Utafanya, lakini unalalamika kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa unajifikiria, kwani kuna mtu kakulazimisha? Kwa sababu unamlaumu huyu, unamlaumu na yule, unamlaumu na yule. Okay. Ndio wamekuita. Kinachofanya kazi nia, na akifanikiwa kuipata ile nia ya utumishi, utumishi wako ameupata. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuwaza kuacha dhambi au kusema nimeacha dhambi ni kimoja, kuwa na nia ya kuacha dhambi ni kitu kingine. Paulo anasema hivi, jamani, nisaidie, lile nilipendalo silitendi, lakini lile nisilolipenda nashangaa ndio nalolitenda. Akafanya utafiti, akauliza, nafikiri na maombi juu na nini, ni ile dhambi inayotenda kazi. Sasa huyu bwana ameokoka, Bwana Yesu asifiwe. Tukisema wapendwa na wanaotaka kwenda mbinguni kabisa, ni hata nyosha mkono. Lakini ana kitu pale anasema hii kitu inaichanganya hii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kuna mahali amesema nia ya roho ni uzima na nia ya mwili ni nini? Mauti. Anafikiri anaweza katembea ndani ya wokovu huo kama hatapambana na nia ya mwili. Kuna watu wameokoka na mpaka wamefika mahali fulani, lakini imeshashindikana, hawawezi kuacha dhambi, na sio kwamba wanaipenda, hamna. Haleluya. Ameokoka akashakamatwa na huku, kakamatwa na huku, kachukua na mke wa mtu na mke na kule na kule na kule, lakini yumo, ukimwambia acha wokovu hayuko tayari. Haleluya. Haleluya. Saa nyingine tunakutana na mazingira namna hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anapambana anapambana kwamba aweze, mpaka anakwambia basi hebu niombee, basi niombee leo. Wewe angalau hebu niombee. Unaomba sawa. Lakini kesho pale pale. Changamoto ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nia ina nguvu kuliko mipango mizuri yoyote ile unayoweza kuwa nayo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumesoma hivi. Isaya, yani Mungu anazungumza kupitia kinywa cha nabii Isaya. Kitendo cha Mafarisayo au wana wa Israeli kushindwa kubadili nia zao ilishindikana kuokolewa. Kusikia mtasikia, hamtaelewa. Kutazama mtatazama, hamuoni. Kwa sababu gani? Nia. Na kwa namna hiyo na mimi sina namna ya kuweza kuwaokoa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati tunapokuwa tunaendelea hapa, si somo ambalo unatakiwa uwe na notice tu kwa maana kwamba una notice. No. Hapa unahitaji kushughulika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Tuzungumze vitu kadhaa ambavyo vinasababisha ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu aliyoizungumza Paulo kwamba tuwe na nia hiyo, vinavyosababisha ile nia tusiweze kuwa nayo. Haleluya. Haleluya. Kwa Filipi pale nasema hivi, ule mstari wa 5 hapo tuliposoma, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwa pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Vikwazo vinavyozuia kuwa na nia ya Kristo Yesu. Andika. Vikwazo vinavyozuia kuwa na nia ya Kristo Yesu ndani yako. Kikwazo cha kwanza, kuwa sawa na Mungu. Hebu sema kuwa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unasema inawezekana? Inawezekana. Yesu alivyokuwa ana hii nia, mojawapo ya kitu alichokifanya, alihakikisha kwamba anavua ule uungu, na hivyo hataki kuwa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo ile nia akawa nayo. Nia gani? Ya kuangalia mambo ya wengine. Maana yake ni hivi, uungu. Bwana Yesu asifiwe. Uungu ni kikwazo katika kuwa na nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, ambayo ni kuyaangalia mambo ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni hivi, kama Yesu ilibidi avue uungu, inamaanisha kama ataendelea kuvaa ule uungu, haitawezekana akatimiza ile kazi aliyokuwa anataka kuifanya.
Nasema hivi, kazi ya kutuokoa Yesu kama angelibaki amevaa uungu asingeliweza. Halo? Halo? Wewe niseme sentensi nzito. Ni hivi. Miungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Miungu haiokoi. Okay. Unasema vipi na wakwetu? Ndio nakwambia. Ni hivi. Umeshawahi kusoma Biblia ukafuatia wana wa Israeli wakati wanatoka Misri? Wamevuka bahari ya Shamu mpaka kuja kufika kwenye nchi ya ahadi. Waliangamizwa wapi? Jangwani, si ndio? Aliyewaangamiza ni nani? Ni Mungu, hakuwa shetani. Anamwambia Musa, nipishe kidogo. Anawashambulia, wanakufa wengi. Haleluya. Haleluya. Yesu alivyomuuliza, kuna mahali alisema hivi, mwana wa Adamu hakuja kuangamiza bali kufanyaje? Na hiki kinachofanyika jangwani ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema hivi, akiwa amevaa uungu, inapofika kwa habari ya wokovu inakuwa ni kitu kingine. Ili wokovu uweze kufanyika ni sharti ule uungu ukae kando kwanza. Okay. Sio kama mnanielewa. Nasema hivi, aliwaangamiza kwa sababu ya kutokusikia kwao, kwa sababu ya kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wamemtenda dhambi. Yesu akaja kwa ajili ya wenye dhambi, anakaa nao. Maana yake nini? Ni Mungu yule yule. Ilipofika habari ya kuokoa, inabidi avue uungu, kwa sababu uungu ni kikwazo kwa habari ya kuokoa. Yesu ni Mungu 100%, lakini kitu ambacho wakati anatuokoa hana ni ule utukufu. Kuja kusoma mahali aliposema nirudishie utukufu niliokuwa nao hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kama uungu unafanya kazi ndani yako, roho ya uungu, huwezi kuokoa. Nasema hivi, hii nia ya kuangalia mambo ya wengine ukiwa na uungu ndani yako, Bwana Yesu asifiwe, au roho ya uungu, huwezi kuwa naye. Mungu yeyote yule anavutia kwake. Hakunaga Mungu anaangalia mambo ya wengine. Halo. Haleluya. Hata wakwetu ukimgusa tu anakuambia fanya mapenzi yangu. Na mimi achana nayo hayo. Angalia watoto wana shida, kuna hivi na hivi umeniita, na achana na hayo. Hiyo ya kwamba wanaumia wewe ndio unasema hayo. Achana hayo kwanza, angalia ya kwangu. Haleluya. Kwa hiyo kikwazo cha kwanza kilichokuwepo ni uungu aliokuwa ameubeba. Akajua ili niweze kuwaokoa hao watu waweze kutoka kwenye dhambi ni sharti hiki kikwazo niweze kukiondoa. Na roho ya uungu sifikiri kwamba alikuwa naye tu kwa sababu alikuwa ni Yesu. No, kuna wanadamu ambao wamebeba roho hizo. Haleluya. Haleluya. Uje kusikia miungu watu. Eh? Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuwa Mungu, hakuwa Mungu? Okay. Lakini kazaliwa kama sisi. Na hilo ndo tatizo lililokuwa linasumbua. Huyu Bwana akazaliwa hapa, imekuwa kwaje? Mbona anasumbua sana? Anajiinua sana. Havikuwa vinaonekana. Lakini Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu kwamba alikuwa hajavaa ule uungu. Lakini kuna maisha ambayo tunaishi ambayo unakuta unatembea ndani ya huduma, unasimama kama Mungu. Kwenye mazingira ya kwako unasimama kama Mungu. Na mpaka na mazingira unayoyatengeneza yanakupa nafasi ambayo kabisa ni Mungu. Haleluya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, nyumbani kwako, kazini kwako, sijajua mahali ulipo, kwenye utumishi, kuna hali fulani ambayo haukuwa nayo, lakini inakuja kutokeza kwa kadri ambavyo unatembea. Yesu anasemaje? Anayetaka kuwa mkubwa wa wengine afanyeje? Awe ni mkubwa. Lakini maana yake nini? Asije akabeba hiyo roho ya ukubwa. Unataka kufika mbali, ni kwenye huduma. Haleluya. Haleluya. Bwana anakunyanyua, kuna mahali anakupeleka kwa kadri unavyoinuka. Fanya maombi kama haujawahi kufanya maombi. Fanya maombi kwa sababu kwa kadri ambavyo Mungu anafanya kazi ndani yako, usipokuwa makini, kuna uwezekano na wanadamu watakupa tu. Sasa ni mpaka upambane uhakikishe kwamba ule uungu unahakikisha kwamba unaudondosha. Vinginevyo huwezi kufika mbali. Haleluya. Haleluya. Na ukishapokea ile roho huwezi kuangalia mambo ya wengine, haiwezekani kabisa. Ni hivi, ukishakuwa na uungu huwezi kusikia maoni ya mtu mwingine. Hamna. Mimi nimesema hivi, ya nini? Mimi nimesema hivi. Watu 10,000 wote. Mimi nimesema hivi. Mimi nimesema hivi. Wote wanatembea kwenye kauli ya nani? Ya mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Pamoja na kwamba tuko katika Agano Jipya, wote hawawezi kumsikia Mungu, ni wewe peke yako. Kwa hiyo kile ambacho unakisema ndicho kinaonekana kuwa ni cha Mungu. Haleluya. Haleluya. Kuna uwezekano usipokuwa makini, umeshabeba ile roho na wamekuletea wewe, haukuweza kuwa makini. Haiwezekani huo Yesu amekwenda msalabani kwa ajili ya wenye dhambi wote na ulikuwemo, alafu aje kuchomea wewe peke yako onekane kuwa ni bora kuliko wengine, wakati yeye ameenda msalabani na ile pazia ilikwisha ondoka. No, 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 no. Anavyozungumza na wewe anaweza kazungumza na wengine, anavyokutumia wewe anaweza katumia na watu wengine. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna bwana mazingira ya namna hiyo ambayo yanatengenezwa, yanazunguka zunguka kiasi ya kwamba kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe, kila kitu ni wewe, na wewe unakubali kwa namna fulani kuna roho ya uungu inatembea, na ukishaipokea uwe na uhakika kama watu hawatasikiliza ile kauli ya kwako, hakuna kitu kitafanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu ambaye yuko hapa. Amina. Amina. Okay. Ni hivi. Jambo la uungu linafanya kazi kwenye maeneo mbalimbali. Inakuja kwa staili fulani ya kiburi. Na ni kweli hakunaga Mungu mwepesi. Kila Mungu ana kiburi ndani yake. Okay, kwetu sisi ndio haitakiwi, kwake yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni hivi, miungu ikikutana, tafuta mara ambapo kuna miungu inayokutana ikakubaliana. Yaani ikaelewana kwamba basi tukae tu bwana, weka hapo na mimi nakaa hapa. Hamna. Ni ngumi asubuhi, mchana, jioni. Ngumi asubuhi, mchana, jioni. Ni hivyo. Ndivyo miungu ilivyo. Haleluya. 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 Sijajua nazungumza na mtu gani, lakini mapambano mengine ni ya kimiungu. Nasema hivi. Haleluya. Haleluya. Inawezekanaje wote mmeokoka, alafu yule anaonekana kwa sababu hayuko kwako hajaokoka okoka vizuri, wewe ndio unayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni mapambano ya miungu. Ni roho ambayo kama hutapambana nayo, haleluya, usipopambana nayo kuna uwezekano ukaona wale wa dini yako ndio wameokoka vizuri kuliko wengine. Hiyo ni roho ya kwamba tumemchukua Mungu, tumeshammiliki, kiasi ya kwamba yeyote anayemtafuta aje Kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kikwazo cha pili kinakaribiana na hicho, utukufu. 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 Haleluya. Jamani, haleluya. Watu wa Mungu, haleluya. Utukufu ni kuinuliwa. Kutukuka maana yake ni kuinuliwa juu. Mungu anaposema nitakutukuza, maana yake anakufanya ujulikane. Yaani katikati ya wengine wewe ndio unajulikana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema utukufu. Hicho ni kikwazo kingine ambacho kinazuia ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu usiweze kuwa nayo. Katika vitu ambavyo Mungu ametupa, neno lake ametupa, mwanaye wa pekee ametupa. Amen. Lakini kuna vitu ambavyo vimebaki kwake. Mojawapo ni utukufu. Utukufu hahitaji uchukue hata tone kidogo. Na Yesu mojawapo ya vitu alivyovifanyia kazi ni kwamba utukufu hakutembea nao. Kila ulipokuwa unatokea alikuwa anamtukuza baba yake. Amina. Yote yakifanyika wakimwendea anasema jamani, mimi mnafikiri nafanya jambo lolote, ni lile tu nalosikia kwa nani? Kwa Baba. Maana yake msinichonganishe. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote nayoyafanya ni kwa sababu tu nakuwa nimesikia, ni hiyo, mimi sina lolote, yote anatoka huku juu. Maana yake utukufu wote alikuwa anampa nani? Baba yake. Sasa inapofika mahali ambapo unafanya au Mungu anakutumia kama alivyokuwa anamtumia Yesu. Amina. Alafu inapofika habari ya utukufu unachukua ile nia. Wakati unachukua utukufu ujue ile nia tayari umeiua kama ilikuwepo. Na kama ukishaupata ile nia huwezi kupata. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, wakati unahubiri hii injili ujue hii injili haijatokana na sisi. Hii injili ni habari ambayo imetoka mbinguni. Tumekabidhiwa ili tuweze kuifikisha mahali ambapo inahitaji kufika. Sasa inapofika kwamba Bwana anakutumia na jina la kwako linapata sifa, jina la kwako linatukuka, jina la kwako linasikika kuliko jina la mwenye kazi, hapo unakokwenda sio kuzuri. Ni hivi, inapofika mahali jina la dhehebu lako, jina la dini yako linatukuka kuliko jina la aliyekwenda msalabani, huko mnakokwenda sio kuzuri. Haleluya. Haleluya. Sasa okay, si vitu ambavyo unaweza kuwa umevitengeneza, lakini vipo. Vipo. Kazi inaendelea, kazi inaendelea na inaonekana Bwana akutumia kweli kweli. Unakaa na wewe mwenyewe unakuwa unajibonyeza kidogo kwamba na mimi nimo kweli. Na watu wote jamani. Yaani watu wote 50,000. Wewe unafikiri watu 50,000 mpaka wanakusikiliza? Wote wamekaa wanakusikiliza. Hiyo ni wewe ni mtu wa kawaida. Wewe unaweza kuzungumza tu jepesi, lakini nataka nikwambie sio jambo la kawaida. Watu 50,000. Eti. Haleluya. Haleluya. Unarudi kuangalia, ukimwangalia mwenzio akipambana sana, anao wanne. Yaani hapo kapambana na kufunga na vipeperushi na matangazo na kila mbinu zote zinazowezekana amezitumia, kapata wanne. Wewe una elfu ngapi? 50,000. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ehe. Sasa na watu sasa ndio wanaanza. I say, jamaa amepiga kazi kweli. Amepiga kazi kweli. Na wewe unakuwa unasikia. Amepiga kazi kweli. Amepambana, amepambana. Una hivyo hivyo unaendelea. Unaendelea. Unafikiri kweli na wewe umepambana, unaendelea. Unahisi umepambana kweli, unaendelea. Unahisi umepambana kweli, hivyo ndio unaenda namna hiyo. Haleluya. Haleluya. Maana yake unahitaji kupambana uhakikishe kwamba wakati watu wanaokoka ni 50,000, Watu mna ajira, si ndio? Wewe anza jina lako lianze kuvuma pale pale ofisini kuliko bosi wako. Yaani inaonekana watu wakija wanauliza yupo? Ah, huyu bwana we, huyu bwana. Bosi wako akija akasikia kibarua chako hivi karibuni. Ah, basi majibu mnayo. Haleluya. Haleluya. Sasa ukianza kuona hayo mazingira yameanza, chunguza. Kama ni mwana maombi, omba kabisa. Utakuja kukuta kwenye Mungu wa roho kuna pepo linasukuma hayo mazingira. Kazi ya kwako inawindwa. Inapofika mahali unabeba jina, yaani jina la kwako linachukua kuliko la bosi wako. Hiyo sio salama kwako. Nasema hivi, kama aliwatoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji na walimu, si ndio? Aliwatoa yeye, ndio bosi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Okay. Inawezekana wezekanaje sasa hao ambao wameteuliwa wawe na jina kuliko bosi wao aliyewateua? Uteuzi unaweza ukatenguliwa. Kwa sababu gani? Angalia jina la kwako, angalia jina la dhehebu lako, jina la dini yako linatukuka kiasi gani. Unapokuwa unaangalia Yesu anapokuwa anafanya kazi na wewe, anafanya fanyaje? Yaani wewe jina la kwako linatembea kiasi gani? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Okay. Kuna mtu aliwahi kuja anahitaji msaada wa maombezi. Akanitafuta, na alipokuwa amenipata akajitambulisha kwa namna ambavyo alikuwa ametambulishwa na yeye. Yule mtumishi ukikutana naye, yani ni hivi, yani ni hivi, yani ni hivi, yani ni hivi. Sasa alipomaliza kuzungumza akaelezea shida aliyokuwa nayo. Shida ile baada ya kuwa ameelezea, mimi nikaona haiwezekani akasaidika. Yaani haiwezekani. Unajua kwenye matatizo haya kuna mengine wanasemaga ni ya kujitakia. Eti ya kufanyaje? Ya kujitakia. Sasa na wewe unakuwa unaangalia kwamba kwa mfano mtu kachukua hela kakopa mwenyewe, halafu kazila mwenyewe. Na saa nyingine unajua watumishi kwenye mavuno huwa hawashirikishwi sana. Watumishi sio sana kwenye mavuno, kwenye shida. Yaani kila mtu anapokuja na kutafuta mtumishi lazima unajua ana shida. Na ndio maana swali la kwanza ni shida ni nini? Maana yake yani wewe unatafuta kwa ajili ya shida yani. Sasa amepata hela, amechukua, ametumia, na wewe mwenyewe ulikuwa unaona zimeisha, anataka maombezi atoe kwenye hilo jambo. Ikawa ni ngumu. Humo ndani nikasema huyu utamwombea nini? Kalipe. Lakini baadaye nikapata nafasi ya kufanya, nikatoka nikaenda kuomba kumuuliza Bwana, huyu namuagaje? Kwa sababu huyu sio kuombewa. Sasa anatokaje? Kwa sababu anahitaji msaada. Bwana akasema hivi, kaja kutafuta msaada. Kwani hana tatizo? Analo. Anahitaji msaada. Haleluya. Nazungumza kitu gani? Kwa nini hapo nilipata shida? Uungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu akienda kwa Yesu, dhambi ya aina yoyote ambayo anaijua duniani, haijalishi unakusanya za duniani kote, dhambi zote unazikusanya, unaziweka kwenye mzani. Oh, Yesu anaziweza. Amina.
Yesu anaziweza. Haleluya. Kwa hiyo inapofika mahali unaanza kuona kwamba chuki inaongezeka juu ya watu ambao wana nini? Wana dhambi. Ni moja kati ya mawili au yote mawili. Weza uungu na kusumbua, Bwana Yesu asifiwe, au utukufu. Ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu hauna kwa muda huo. Na hiyo kwa sababu ya kutokuwepo ndio imetokea kwamba sasa inapofika habari ya kuhubiri Injili, badala ya kuhubiri Injili kunafanyika mazingira ya kuhukumu. Kuna tofauti kati ya haleluya. Haleluya. Kuna tofauti kati ya kuhubiri na kuhukumu. Amen. Amina. Tuko pamoja? Kuna tofauti kati ya kuhubiri na kuhukumu. Asilimia kubwa ya mahubiri mengi yanayoendelea ni hukumu. Sasa hukumu haiwezi kumsababisha mtu akatoka kwenye dhambi. Unapoona mazingira namna hiyo yanatembea ndani yako, ujue hivyo vikwazo viwili tunavyozungumza hapa vinakusumbua au kimoja. Kwa sababu aliyekuwa na hukumu amekosea alikuwa nani? Alikuwa ni Mungu. Musa, hebu nipishe kidogo mimi niweze kufanya jambo hapa. Anawapiga. Haleluya. Yesu anasema okay, wamefanyaje? Wameharibu kabisa kila kitu. Kwa hiyo inakuwaje? Inaonekana kuna pigo linakuja, anakuja anasimama katikati. Haleluya. Haleluya. Anasimama katikati kwa ajili ya kuzuia lile pigo ambalo lilitakiwa kuja kwako. Hivyo hawezi kuifanya akiwa ndani, akiwa amebeba ile roho ya uungu, haiwezekani. Na akiwa anahitaji utukufu, haiwezekani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Okay. Katika vikwazo hivyo pamoja na vingine, kwa kadri unavyoendelea kusoma utavikuta. Nimekupa kama vidokezo ili nikupeleke kwenye jambo gani unahitaji kulifanya. Haleluya. Kwa sababu vipo vingi tu. Vipo vingi tu vikwazo. Nia ya Kristo Yesu unapokuwa ndani yako hauioni, haoni ikifanya kazi. Sasa unahitaji kufanya nini? Amina. Kwa nini nimezungumza hiki kipengele? Nimekizungumza kwa sababu hapa katikati tunatakiwa tuwe na maombi. Unapotoka hapa ujue namna ya kuweza kuomba. Lakini vile vile sio tu kujua namna ya kuweza kuomba, ujue ni lipi ambalo unahitaji kulifanya. Kwa sababu kuna watu wengi kwa kadri unavyosikiliza unakuja kugundua kwamba okay, kumbe ile nia ndani yangu hamna. Ile nia iliyokuwa ndani ya Yesu ndani yangu hamna. Na ni wengi kabisa, wengi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamewahi kunyosha mkono kama utakuwa umeelewa hili ninachokiuliza? Wangapi ambao wamewahi kuhubiri, kuwa wanahubiri watu, wanashuhudia watu? Hebu nyosha mkono. Kushuhudia watu kabisa kwa ajili ya watu kuokoka. Ala, wengine bado. Haleluya. Unakumbuka kipindi umeokoka ulivyokuwa unafanya kwa ajili ya kuhubiri watu? Kuna watu hapa mlikuwa mnahubiri Injili mpaka na machozi yanakutoka. Unamhubiri mwenye dhambi. Unasikia humu ndani unaugua kabisa, utafikiri umekuwa Yesu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, unasikia ndani una uchungu kama vile wewe umeenda msalabani. Unasikia machozi na kutoka unapomtazama dada, toka kwenye hali hiyo, kaka, toka kwenye hali hiyo, mpaka ndani unasikia kuna uchungu. Unahubiri Injili kwa machozi. Hiyo hali ikaendelea ikaendelea, lakini hapo katikati ikatoweka. Uliyekuwa unawaendea kwa maana ya machozi, leo hii ukienda unasemaje? Mnaenda motoni. Wala sio kwamba unawaonya, amna, unawahukumu hivyo, mnaenda. Haleluya, haleluya. Kitu gani ambacho kimefanyika? Kuna siku uliandika barua kwamba okay, hii hali ya kuwa na beba, nasikia ndani uchungu kwa ajili ya wenye dhambi, hii sihitaji. Hamna. Lakini inaendelea hapo katikati katoweka. Ile hali si ya kawaida. Mwanadamu kama mwanadamu haiwezekani Wakati na wewe mwenyewe ni mwenye dhambi. Nasema hivi, ukiona hali hiyo unayo, ujue sio kawaida. Kuna nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu inatembea ndani yako. Na hivyo sasa ni Yesu anafanya kazi ndani yako, ile nia inakuwa imesimama. Kiasi cha kwamba unaporara unasikia ndani moto unawaka kwa ajili ya wenye dhambi. Unasimama kwa ajili ya kwenda kutangaza ili waweze kuacha dhambi, na wala sio kwamba waje kanisani kwako. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ni watu wengi kwa kadri unavyoenda, kwa kadri unavyofuatilia kwenye utumishi, ni mambo mengi ambayo kwa kadri ukiendelea kufuatilia na kutafakari, utakuja kugundua kuna namna fulani ile nia iliyokuwemo ndani ya Yesu iliwahi kufanya kazi ndani yako kwa muda mfupi, lakini ikatoweka. Unataka kufanya nini? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Twende kwenye kitabu cha Luka. Luka na ile sura ya 24. Luka 24. Sio kama umeshafika hapo. Ni habari ndefu ambayo inaanzia ule mstari wa 13 mpaka naweza kaenda mpaka mwisho. Nitasoma tu kwa kuruka kidogo. Kuanzia mstari wa 13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao. Naamini umewahi kusoma hiyo habari. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alivyokuwa amefufuka, kabla hajajidhihirisha kwa sana kwa wanafunzi, kuna wanafunzi wake waliokuwa wanahudhuria mikutano yake, wakawa wako wanazungumza habari za mambo yaliyokuwa yametokea. Mambo gani? Namna ambavyo Yesu walimkamata wakamuua, na sasa ni siku ya tatu, na Yesu naye akaunga kwenye mazungumzo yale. Kwa wakati wanazungumza, Yesu amewasikiliza akaambia, lakini nyie mbona kama vile mnashangaa? Mbona haya mambo yaliyotokea yalikuwa yameandikwa? Tatizo ni nini? Silitakiwa maandiko yatimie? Akaendelea mbele, wanamsikiliza na yeye. Wamefika mahali ambapo wao wa safari yao inaishia, yeye akataka kuendelea mbele, lakini wakamsihi aingie na wao hapo, maana sasa ni jioni. Haleluya, haleluya. Baada ya kukubali, wameingia mle ndani, akamega mkate. Bwana Yesu asifiwe. Ule mstari wa 29, no 30. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wameingia mle ndani, Yesu akachukua mkate, akamega, macho yao yakafumbuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Walivyoona yale mazingira, wakatoka, wakakimbia kwa wale 11 walipokuwa, wakaambia, aisee, haya mambo yanayozungumzwa ni kweli, yule Bwana ametutokea kabisa. Haleluya. Ule mstari wa 32, wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli, amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Alitambulikana nao katika kuumega mkate. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashtuka, wakaogopa, Sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Roho ya ara ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wanaona mzimu. Hao wanaona mzimu ni kina Petro. Haleluya. Ambao huyu Yesu ambaye amewatokea leo ni siku gani? Leo ni siku gani jamani? Alhamisi. Maana yake kama Yesu alikuwa amefufuka leo alfajiri, inamaanisha Yesu kafa siku ya Jumanne, Jumatano sasa. Leo alfajiri wameachana Jumanne, wamekutana leo Alhamisi. Wanamtazama, wanaona mzimu. Hiyo ni kawaida. Huyu sio mtu mgeni kwa hamna, walikuwa wanaishi naye. Asubuhi wako naye, mchana wako naye, jioni wako naye, wanaishi naye. Anasimama mbele yao, wao wanaona mzimu. Bwana Yesu asifiwe. Na walipokuwa na akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazameni mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, shikeni muone, kwa kuwa roho haina mwili na mifupa kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Yesu alipoona hawamuelewi yani, akaamua kujitetea. Jamani, si mnakumbuka ni juzi huyo mnamtilia mashaka au mnaifikiri weza ni yeye au sio yeye? Si alipigwa misumari yeye? Njoni muangalie, wanaangalia. Si alikuwa yuko hivi, wanaangalia, lakini bado hawakubali. Akawaambia, basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huku wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapo? Wakampa kipande cha samaki wa kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo gani ambalo limetokea hapo? Yesu alipokuwa anaona kwamba hao watu hawatanielewa, kumaliza ubishi, alikuwa anawapa chakula. Okay, kile chakula kilikuwa ni cha kazi gani? Alichokuwa anashughulika nao, au alichokuwa anashughulika nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kule kwa nabii Isaya amesema hivi, nitasema, nitakuja kwenu, nitasema nanyi, mtatazama hamtaona, mtasikia hamtaelewa. Kule chini nasema tatizo ni nini? Nia zenu. Kwa hiyo kama nia zenu ziko vile zilivyo, hata nikizungumza na ninyi haitawezekana. Okay. Wanafunzi, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipitia kwenye misukosuko ile Yesu alikuwa anaipitia pale msalabani. Walipata mapambano kwenye ulimwengu wa roho. Nia za kwao zikabadilika kiasi cha kwamba Yesu hata kama atakuja nao atawaambia habari za neno lake hawawezi kumuelewa. Nasema hivi, ili sasa aweze kuwasaidia, wanatakiwa wapate nini? Chakula. Chakula kinabadili nia. Umesikia ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, chakula kinabadili nini? Nia. Ukikosana na mtu mtafanya mambo mengine, lakini mojawapo ya kosa ambalo halifanya, hamwezi kushare chakula. Haleluya. Haleluya. Wababa mpo? Umesha kufika nyumbani kwako, umepita mahali fulani, umeweka kitimoto vizuri, alafu unafika nyumbani siku ya kwanza haujala. Siku mbili. Okay, umekula wapi? Hata ukijieleza bado haijakaa vizuri. Hii haiwezekani, kwa nini asili nyumbani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kama ukiendelea kula mahali kwingine, Sio tu kwamba unakula na nia yako inachomoka. Sasa usiendelee kula kule. Halo. Haleluya. Nasema hivi, wewe una mtoto analishwa na jirani, ndiye anampa nini? Chakula. Wewe hauna chakula cha kumpa. Jipange. Jirani akihitaji msaada kwa huyo mtoto, anaupata haraka kabla ya wewe. Haleluya. Hem, sema chakula. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vyakula ambavyo vipo, vyakula hivi ambavyo watu wanakula, ambavyo ukishavila kile chakula, mojawapo ya kazi ambayo kinafanya ni kuhakikisha kwamba kinakamata ile nia ya kwako inabadilika. Wewe wakati unapewa unaitwa kabisa kwa ajili yako, Bwana kuna chips hapa. Alafu Roho Mtakatifu anakuambia chips uchukue. Ah, si ni chakula tu Bwana. Chakula Bwana. Kuleni bila kuuliza uliza. Sawa. Na hii ambayo umeambiwa. Haleluya. Haleluya. Okay. Kilikuwa ni chakula ambacho kinaonekana hiki ambacho tunakula. Lakini uwe na uhakika tunapokuwa tunapata neno la Bwana kama hivi kwenye ulimwengu wa roho, tunaonekana tuko mezani. Nasema hivi, hivi ambavyo tuko tunapata neno la Bwana hapa katika ulimwengu wa roho, kinachoendelea ni kwamba tuko mezani. Kwa kama utaweza kufunuliwa kinachoendelea, utakuja kujikuta unachukua kijiko cha kwanza kabisa na hapa na mshikaki kabisa, huko unaendelea ni chakula. Okay. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikwambie. Kuna watu walifungua biashara. Alipofungua biashara, ile biashara alikuja kuiacha vipi? Kafuatilie. Moja wapo ya vitu ambavyo vinafanya kazi na vinakuwa vimetangulia, moja wapo ni ndoto za kula vyakula. Kabisa. Ukiona hizo ndoto zinatembea kwenye maisha kwako, uwe na uhakika kuna kitu ambacho mbele ya safari. Haleluya. Haleluya. Kuna kitu ambacho unakwenda kukiacha kabisa. Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Kabla ule moto wa maombi haujakata, uliyekuwa ndani ya usiku mmoja unaomba angalau mara tatu mara nne, sasa hivi huwezi kuomba hata mara hii. Kitu gani ambacho kilitokea? Fuatilia. Kwa sababu wakifanikiwa kukupa chakula, nia ya kwako wataipata, na nia wakishaikamata na akili za kwako zimeenda. Ndio Yesu akajua hawa ili niweze kuwasaidia, nitazungumza nao, hawezi kunielewa. Ngoja kwanza nipambane, hakikisha kwamba nia ya kwao, chakula kinapokuwa kinakuja kinashughulika na nia ya kwako. Haleluya, haleluya. Hujanielewa? Nasema hivi, unapoendelea kusikiliza neno la Bwana, kuna watu ambao walikwenda kumkamata Yesu, wametumwa, nendeni mkamkamate. Walivyokwenda wakafanya kosa, niliite kosa, wakamsikiliza. Walipomsikiliza nia zao za kumkamata zikabadilika, na wenyewe wakaokoka, wakajiunga na waumini. Waliporudi wakasema, mbona hamjaja naye? Nao wenyewe hawakuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Anasema, Bwana, yule jamaa anazungumza maneno mazuri. Askari gani wanaenda kusikiliza mtuhumiwa? Haleluya. Kitu gani ambacho kilikuwa kinafanya kazi? Nia. Kwa hiyo ni kuangalia sana ni chakula cha aina gani unachokula. Kwa sababu kuna chakula ambacho kama ukikila utapata nia fulani. Haleluya. Haleluya. Nasema hivi, lile neno linalofundishwa, kuna mafundisho ambayo ukiyapata nia itabadilika tu. Uliyekuwa una utumishi wa hivi, unaanza utumishi wa hivi. Kabisa. Jana ulikuwa mtume, leo unarudi unasema, ah, Bwana mimi nimekuwa prophet. Kitu gani ambacho kimetokea? Okay, chakula ambacho umekula. Bwana Yesu asifiwe. Umesikiliza, umesikiliza, umesikiliza kuanzia asubuhi mpaka jioni, chakula unachopata ni cha nini? Ni cha kinabii tu, ni cha kinabii tu, lakini wewe ndani yako kulikuwa na utume. Aina ya chakula unachokula kitakuja kuamua nia ya kwako inakwenda vipi. Haleluya, haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ili Uweze kuipata ile nia iliyokuwemo ndani ya Kristo Yesu, ni sharti upate chakula ambacho kinatoka kwa nani? Kwa Yesu. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuna mahali Paulo anasema hivi, hapa ni mimi, ili jingine ni Bwana. Haleluya. Ile kwamba nimeshika mic haina maana kila kitu ninachokizungumza kimetoka kwa Bwana. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Samueli anaambiwa na Bwana hivi, wewe usiseme wale watu wamekukataa. Sikiliza sauti katika kila neno watakalokuambia. Maana yake hapa ni lazima upate sauti nyingine ambayo inazungumza ndani yako kutoka kwenye haya maneno, nyingine tofauti na haya anayoyasema, ambacho ni chakula kinachotaka kuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na Roho Mtakatifu aliyeko ndani yako akigonge muhuri kwamba okay, hiki ni cha kwako, unahitaji kusonga mbele, hicho kingine achana nacho. Hapo utaweza kusonga mbele katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya. Kama unasikiliza na kuanzia mwanzo ni usingizi, kwenye ibada ni usingizi, au pata pale ambapo unakuwa ni usingizi, haupati kile cha kwako. Ni vigumu ile nia kuweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa nazo zinahitaji kuamshwa. Haleluya. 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 Nafsi yangu. Tusimame. Waimbaji karibuni. Wimbo kama tunaujua tunaomba mtuwekee hapo. Tusimame tuimbe wimbo kwa pamoja, alafu tuweze kufanya maombi hapa.
Nafsi yangu yakutamani,
Tusimame, tusimame.
roho yangu yaona kiu,
Uko mahali hapa, wimbo huo sio wimbo tena, lakini ni maombi kwako kwamba Bwana nijaze tena, Bwana nirudishie kile ambacho kilipotea. Ni utumishi uliokuwepo ndani yako, lakini ghafla ulishangaa umepoa kabisa, umepoa kabisa utumishi. Na hapo ndipo mambo yanaanzia. Utumishi huo usikubali, usikubali ukaendelea kwenye njia hiyo ambayo unaona kabisa kwamba hapa sitaweza kufika. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, niko mbele zako tena, niko mbele zako tena, niko mbele zako tena. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, unyoshe mkono wako, unyoshe mkono wako, uamshe tena, uamshe tena, uamshe tena ile nia, ile nia, ile nia ya kwako, ya kwako, ya kwako iliyokuwemo ndani yangu, ndani yangu. Ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninakumbuka, ninakumbuka ule utumishi, ule utumishi niliokuwa nao, niliokuwa nao. Ee Bwana, ee Bwana, leo nimeelewa, leo nimeelewa kwamba kilichonisaidia ni nia ya kwako iliyokuwemo ndani yangu, iliyokuwemo ndani yangu. Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, kila sumu, kila sumu iliyopita, iliyopita kwenye chakula, kwenye chakula, kwenye chakula cha kiroho, cha kiroho nilichopewa, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, nisaidie Bwana, kwa damu yako, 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 kwa damu yako. Ee Bwana Yesu, unisaidie jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, chakula chochote kile ambacho ulilishwa katika jina la Yesu Kristo, ambacho kilibadili ile nia iliyokuwemo, ile nia ya Kristo Yesu iliyokuwemo ndani yako, iliyokuwa inakusaidia kwenye wokovu, iliyokuwa inakusaidia kwenye utumishi. Hii ni saa ambayo unahitaji mwambie Bwana Yesu, kwa damu ya kwake, hicho chakula ukitapike, hicho chakula ukitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba kabisa. Unafahamu mahali ambapo umepita, unafahamu mahali ambapo umepita, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba kabisa na Bwana kusaidie. Omba kabisa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo.
Omba, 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 mwambie Mungu, mwambie Mungu ainue ile nia yako ya ndani, ile nia ya ndani, ile nia yako ya ndani, ile nia yako ya ndani. Ni mahala tumetoka, ni mahala tulianzia pazuri, na sasa tumefika mahala fulani ambapo sasa nia zetu ziko ndani. Hebu mwambie Mungu ile nia yako ya ndani, ile nia yako ya maombi, ile nia yako ya maombi, ile nia yako ya kumpenda, ile nia yako ya kutumika, ile nia yako ya mzee. Mwambie Bwana, mwambie Bwana ya mzee, mwambie Bwana ya mzee, ile nia yako. Zamani ulimtumikia Mungu na sasa umerudi nyuma, na sasa umelegea. Ile nia yako Baba, katika jina la Yesu, ile nia yangu e Bwana, nia yangu Bwana uzima, nikakutumikia Bwana kwa furaha zote. Ee Bwana wa uzima, ee Yesu Kristo mwana wa Mungu hai, kumbe nimegundua kile chakula ambacho nilikula, ambacho kilinirudisha nyuma, ambacho kile chakula kilibadilisha nia. Ora pasaka likorobosakayama, tulitafuta magonjwa, tuliotafuta magonjwa kwa ajili ya chakula, tuliota magonjwa kwa ajili ya chakula.
Omba kabisa na Bwana kusaidie. Omba Bwana kusaidie. Omba Bwana kusaidie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina
Ora ikaramo maekasaka likrosakasa